Yalikuwa mazingira magumu na yanatisha, na kipindi hicho kama unavyojua mwanamke umetoka laini, hujui, ulishazoea umeme wa bure, ulishazoea nyumba bure, ulishazoea maji bure, unamwaga tu na unategemea mshahara. Ilikuwa hali ngumu ngumu ya kutosha.
Mtegemeze. Oh, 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 oh. Tena mteteni aliyefiwa, tena wakumbukeni, wapeni hisani.
Ni ukweli usiopingika katika maisha hakuna kitu huumiza moyo kama mwanamke kufiwa na mume wake, tena aliyempenda kwa dhati, huku akibaki mjane na kuachiwa zigo la watoto yatima. Katika mazingira ya namna hii, wanawake wengi huyumba na kuteteleka. Hata hivyo, wapo wanawake jasiri ambao hupambana na kuyashinda mapito hayo, kama alivyo mama mjane huyu, mke wa marehemu askari wa jeshi la magereza aliyehojiwa na PHQ Habari kwa siku za hivi karibuni.
Kwa majina yangu ninaitwa Sala Simoni Mwaluko, lakini kwa majina ambayo nimezoeleka ninaitwa Mama Mwenda. Lakini katika maisha yangu nimesoma mpaka darasa la 7. Baadaye nikaja nikaolewa na mume wangu ambaye anaitwa Mwenda Rashid Yusuf. Mume wangu alikuwa askari magereza, gereza ambalo kama tulianzia maisha ni gereza la Msalato, na tumeishi kwa muda wa miaka kwenye 10 na kitu tuko Msalato, na tukabahatika kupata hao watoto 4. Na wakati tunaendelea kuishi, tumeishi, mume wangu akapata changamoto ya kuumwa, akaumwa tukiwa gereza Msalato, akaanza matibabu. Lakini wakati anaendelea na matibabu tukapata uhamisho wa kwenda Morogoro. Morogoro gereza la Kinguluwila, lakini ni Mkono wa Mara, gereza la Mkono wa Mara. Mahali kule tumeishi kwa muda wa miaka 2 tu. Bahati mbaya kutokana na ile changamoto ambayo alikuwa nayo mume wangu ya kuumwa, akafariki. Na kifo chake kilitokea kama ghafla, ingawa alikuwa na changamoto ya kuumwa, katokea kama ghafla. Basi akawa amefariki. Na wakati amefariki nikaona ni vyema nirudi nyumbani ambapo ilikuwa ni Dodoma kwetu kabisa. Nikawa nimerudi Dodoma, mahali hapa nilipo Dodoma, kijiji kimoja kinaitwa Msalato, hapa hapa karibu na gereza ambalo tulianzia maisha na mume wangu. Na wakati imetokea hivyo, kaniachia watoto wadogo wadogo mno. Mtoto wa kwanza amemwacha yuko form 1, wa pili alimwacha yuko la 6, wa tatu alikuwa hajaanza shule, na mwingine wa mwisho alikuwa na miaka 4, na maana wote walikuwa bado wako chekechea. Lakini kitu kikubwa ambacho niseme, kwa hiyo katika yale yote ambayo nimepitia labda ya kuachwa na mwenzangu na kuachiwa watoto, niliendelea kuwatunza watoto hivyo hivyo nikiwa mimi peke yangu. Watoto wanataka kwenda shule. Sasa na wakati anafariki mume wangu amemwacha yule mtoto wa kwanza, maana mtoto wetu wa kwanza Mungu ametubariki tumepata mtoto wetu wa kwanza ni albino. Anaitwa Mariam. Yeye tangia amezaliwa tumempeleka medium kuanzia chekechea mpaka babake anafariki. Amesoma DCT hapa hapa Msalato. Shule ya sekondari kasoma Sentiana Morogoro. 5 na 6 amesoma St. Anthony Dar es Salaam.
Kwa hiyo wakati anafariki yuko form 1, yuko Sentiana Morogoro. Hiyo ni nini? Private. Sasa baba ameshaondoka, nafanya nini kama mimi mwanamke?
Hapo ulikuwa ni mwaka gani baba alipofariki?
Baba amefariki mwaka 2009.
Alikuwa na cheo gani?
Akiwa askari, alikuwa na cheo cha sergeant. Amefariki akiwa sergeant katika depo namba 6.
Depo? Umesema alifariki mwaka 2009 akiwachia watoto wanne, ambao mtoto wa kwanza alikuwa kidato cha kwanza.
Wanne. Mtoto wa kwanza alikuwa kidato cha kwanza, mtoto wa pili alikuwa darasa la 6, na mtoto wa pili alikuwa darasa la 6, mtoto wa tatu alikuwa chekechea, maana alikuwa na miaka 6, na mtoto wa nne alikuwa na miaka 4. Wote hao wawili wadogo walikuwa chekechea.
Kwa hiyo alikuachia watoto wanne.
Watoto wanne wote.
Sasa hapa nataka nielewe, uliwalea katika mazingira ya namna gani ukizingatia kimsingi aliwacha katika umri mdogo. Kama wa kwanza alikuwa kidato cha kwanza na wa mwisho hajaanza hata chekechea, maana yake walikuwa ni wadogo sana. Uliwalea katika mazingira ya namna gani?
Yaani yalikuwa mazingira magumu na yanatisha, na kipindi hicho kama unavyojua mwanamke umetoka laini, hujui, ulishazoea umeme wa bure, ulishazoea nyumba bure, ulishazoea maji bure, unamwaga tu na unategemea mshahara. Ilikuwa hali ngumu ngumu ya kutosha. Maana kwa mfano kama ukiwa laini au baba anafanya kazi, wakati mwingine mnakuwa hamna hela, lakini yalikuwa mazingira magumu sana. Na ukizingatia mimi nimekuwepo Msalato ndo kidogo ilikuwa naweza kujishughulisha. Na Msalato kweli nilikuwa najishughulisha, naweza nilikuwa zaidi zaidi pale pale kambini nilikuwa nauza nilikuwa nauza mahindi. Watu walikuwa wanachukua mahindi tunauza. Lakini kwenda kule ugenini ilikuwa bado sijaweza kushughulika na namna yoyote. Kwa hiyo nimetoka kule nimekuja uraiani, ilikuwa ni ngumu sana. Halafu uraiani niko peke yangu, watoto wananiangalia, yule wa shule, shule wewe fikiria private. Na wakati amefariki baba yake, ninawaza, yani ilikuwa mimi ni kulia tu. Ninawaza nafanya nini huyu mtoto aende shule. Baada ya kuwa nimempigia sister simu, namwambia sister, Mariamu amefiwa na babake, sasa ndo kwisha. Sister aliniambia muache mtoto aje hivyo hivyo alivyo, tutaona jinsi ya kufanya. Nikimwangalia mtoto ni albino, nampeleka wapi? Maana mahali ambapo nilikuwa nimempeleka ni kama vile tena pana ngome ya ulinzi kwake, kwa sababu ile shule ina ulinzi ya masista, kwa hiyo ulinzi ulikuwepo. Sasa na vile hali ilivyo ngumu kwa watu hawa, kwa kweli ilinipa wakati mgumu. Lakini sister aliniambia mlete, utakuwa unalipa hivyo hivyo kidogo kidogo. Ile ada ya kwanza wakati ndo aingie form 2 sasa, ada ya kwanza kwa kweli walijikusanya kama kanisa, wakanisaidia, wakamlipia mtoto. Maana baba amekufa kama ghafla, hamna ndugu upande wa pili ni hawana uwezo wa hivyo wa kuweza kusaidia hata watoto wangu. Hawana.
Ni kanisa la Roman Catholic.
Ile shule ni ya Roma. Lakini waliochangia kulipa ada ya kwanza ilikuwa kanisa ambalo nilikuwa naabudu mimi la Kinguluwila kwa mchungaji wangu Mlumbi. Kweli kulikuwa na watu wa ajabu, wale watu walikusanya ada wakamlipia yule mtoto. Kunitia moyo kwa sababu nilikuwa na wakati ulio mgumu kupita maelezo. Basi ndo baadaye nikaona nirudi Dodoma. Na wakati nimerudi Dodoma sasa yule mtoto yuko kule anasoma, ikabidi sasa ule mwaka wa kwanza nilipata shida sana namna ya kulipa ada. Pata shida biashara. Ndo kuanza kufanya biashara. Na yule sister alikuwa mwaminifu kweli kunivumilia, hata nikipeleka 200,000 alikuwa anapokea. Mwaka wa kwanza. Lakini ninachomshukuru Mungu ni mwaka wa kwanza. Ule mwaka wa kwanza ulivyoisha tu wa kutoka kufariki kwa baba yao, mirathi haikaa muda mrefu ikawa imetoka. Na ilivyotoka ile mirathi, sikutaka kufanya kitu chochote juu ya ile mirathi ya watoto. Kwa sababu mirathi wanagawa kila mtoto na nini? Na cheki yake. Na kila mtu alibaki na cheki yake na kumwekea kwenye akaunti yake, waliendelea na akaunti zao. Hizo hizo zikaanza kuwasaidia. Huyu ambaye alikuwa ameshaanza sekondari, ikabidi ile ile hela nianze kupeleka nini? Shule. Nikawa napeleka shule. Nikapeleka shule, hela yake maana ilikuwa ndogo, hata hivyo haikuweza kukamilisha, na hivyo hivyo na kupambana na maisha. Nikampeleka St. Anthony. Nilivyompeleka St. Anthony, hivyo hivyo St. Anthony ndo ada ni kubwa mno.
Kama milioni 2 hivi. Nilipeleka, ilikuwa 1,800,000 na zaidi. Nikapambana hivyo hivyo, huyu akamaliza. Kumaliza St. Anthony, huyu mtoto wa kwanza ambaye ni albino akafaulu kwenda chuo kikuu. Akafaulu, akachaguliwa kwenda chuo kikuu SUA. Kwa sababu alikuwa amechukua masomo ya science, akaenda SUA. SUA akachukua yani akaenda kusomea ualimu. Akasoma miaka yake mitatu ikaisha SUA, akamaliza. Alipomaliza akarudi, akakaa mwaka mmoja akiwa hapa nyumbani. Mwaka wa pili kama sikosei kwenda watatu, Mungu akasaidia akaajiriwa. Akapata ajira na mpaka sasa hivi amepata ajira, yuko Tanga. Yuko Tanga, ni mwalimu huko Tanga. Umeona?
Mwalimu wa shule ya sekondari
Mwalimu wa shule ya sekondari. Wakafata hawa wengine. Huyu wa pili yake naye amekuja kufaulu. Anaenda sekondari, kasenti kake si bado kapo. Naye nikaa nimempeleka aende afanye nini? Kwanza nikampeleka shule moja inaitwa Iyula, iko karibu na, yani ipo maeneo ya Kingolwira. Iyula. Akawa anasoma pre-form 1. Yule mkuu wa pale akampenda sana. Baada ya kumpenda akaona acha afanye nini? Asome hapa hapa. Nikaambia uwezo sina. Yule mkuu akaambia haiwezekani, mwache hapa hapa. Basi nikamwacha. Nilivyomwacha naye nikaanza kupambana. Kale kasenti ambako alikuwa nacho 1,200,000 ambacho kilikuwa cha mirathi ya babake, hakiwezi kikamaliza miaka yote. Ni sawa ni ada ya mwaka huu mmoja tu. Lakini hii miaka mingine nikapambana naye akasoma akamaliza. Kumaliza naye akafaulu, lakini hakuweza kuchaguliwa kwenda chuo kikuu, akabaki. Nampeleka wapi? Naye pia amechukua masomo ya science. Nampeleka wapi? Nikapambana, bahati nzuri tukapata chuo cha udaktari kipo Tanga huko sehemu moja inaitwa cha afya Bumbuli, panaitwa Bumbuli, nimeshakumbuka ni Bumbuli. Sasa akaenda akasoma. Sasa yeye kule kwenda kusoma, na hicho chuo ni private. Nikapambana na biashara zangu hizo hizo, nikapambana, nauza hichi, nauza vitunguu, nauza, nauza, nauza. Mwisho kamaliza. Amemaliza mwaka juzi chuo kikuu, chuo cha Bumbuli, ni chuo cha kati, maana imebidi achukue diploma. Amemaliza. Sasa amemaliza, yupo
anasubiri kupata fursa.
anasubiri kupata fursa, kama ikitokea basi tutamshukuru Mungu. Watatu yeye naye akaendelea kusoma shule ya msingi, sekondari. Sekondari akasoma hapa hapa Msalato, maana baada ya kurudi hapa akaendelea hapa hapa Msalato. Kasoma shule moja inaitwa Chikole. Kasoma, kamaliza form 1 mpaka form 4, kafaulu. Kufaulu kapangiwa Songea, ni ipo Songea inaitwa Songea Rwanda Sekondari.
Songea Boys
Akapangiwa huko, anaitwa Tito. Kapangiwa huko form 5 na form 6 kamaliza. Maliza kafaulu naye kwenda chuo. Hivi sasa yuko chuo kikuu Dar es Salaam, kinaitwa DUCE. Yuko DUCE anachukua masomo ya ualimu. Kwa hiyo yuko anaendelea. Ni mwaka wa pili sasa. Anafuata huyu wa mwisho. Wa mwisho naye yuko darasani. Kasoma naye mpaka form 1 nikamrudisha shule ile ile alosoma kakake mwanzo, yule kaka ambaye ni daktari. Kaenda kasoma private. Nikapambana private inaitwa Iyula Malaika. Ipo Kingolwira Morogoro. Kasoma, kamaliza form 1 mpaka form 4. Alipomaliza kule kapangiwa form 5 na 6 Mpwapwa sekondari. Naye yupo anasoma, yuko Mpwapwa sekondari na mpaka sasa, ingawa nimemhamisha Mpwapwa yuko Bihawana, lakini kwa wakati huu yuko kidato cha 6.
endelea na masomo.
Tanzania tegemeze yatima, tena mteteni aliye mjane. Oh, wakumbukeni, wapeni hisani, hisani.
Hongera.
Asante, asante, asante.
Sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Sasa pamoja na mapambano hayo, nataka nijue hali ya nidhamu ya watoto wako kwa ujumla ilikuwaje katika kipindi ambacho umewalea, kipindi ambacho baba hayupo. Unajua watoto mara nyingi inasemekana wengi wanamtii baba kuliko mama. Je, hawajakusumbua katika malezi yao?
Kwa kweli ninachomshukuru Mungu sana, Mungu anasikia sana, anasikia. Kipindi wakati baba yao amefariki, ameniachia watoto wadogo. Ombi langu mbele za Mungu ambayo nililiomba ombi moja, nikaambia Mungu, ninawaleta hawa watoto mbele zako Mungu. Sitaki mtoto akunitoa machozi. Nataka anitoe machozi amekosa chakula. Anitoe machozi amekosa ada. Lakini sio akunitoa machozi amekuwa na tabia ambayo ya kunitoa machozi. Tabia ambayo naona anaikosea hata jamii pamoja na mimi na Mungu wewe. Sitaki kuiona. Ndicho kilichotokea. Sijapata mtoto wa kunitoa machozi eti ana tabia mbaya, hapana. Kwa sababu nimewalea wote katika misingi ya imani ya Kikristo. Hakuna mtoto mpaka sasa, hakuna mtoto asiyeingia kanisani, hakuna mtoto aliyekengeuka, hayupo.
Kimsingi Mama Mwenda, mtu akiangalia maana yake ni kwamba kipindi mume anakuacha watoto ulikuwa bado mdogo sana. Kama sasa hivi unaonekana bado ni mdogo, kipindi kile ulikuwa mdogo zaidi. Kwa nini ukuolewa?
Ni kweli mume wangu amefariki, ameniacha na miaka 37. 37. Sikutaka kuolewa kwa sababu kwa mambo haya mawili. Nilikuwa ninawaza sana juu ya watoto. Kwa sababu unaweza ukaolewa. Ukishaolewa hujui yule mwanaume atafanana yule. Hawezi akafanana hata siku moja. Atakuja atawajali watoto wako? Hawezi. Yaani siku zote nilikuwa naona mwanaume mwingine hawezi kuwapenda watoto wake kama mimi ninavyowapenda au kama baba yao alivyowapenda. Nikaona akiingia humu ndani atanisababisha watoto wangu wanilaani, waongee yani kinyume na kile ambacho tulikuwa tumepatana na mume wangu, kuwa watoto wasome. Ninatamani watoto wangu wafikie wapi. Sasa si ajabu yule atakaye kuja atakuja kuzima ndoto yangu na watoto wangu. Ndicho nilichokiona. Kwa hiyo sipendi siku zote mtu yoyote tena, kama vile nilivyosema hivi, sipendi watoto wanitoe machozi kwa tabia mbaya. Kwa hiyo kama nilisema sipendi kuona watoto wanitoe machozi kwa tabia mbaya, kwa hiyo nilijua huyu akija atawasababisha watoto wanitoe machozi kwa hizo tabia ambazo watakuwa nazo baadaye.
Kimsingi umeelezea kwamba baba alivyofariki aliacha mirathi, lakini mirathi katika mazingira ambayo umeelezea haikutosheleza. Maana yake ni kwamba kuna shughuli nyingine ambazo zilikuwa zina kusupport ili kuweza kukidhi mahitaji ya watoto. Ni shughuli zipi ambazo unaendelea nazo?
Kwa sasa mimi nafanya biashara ndogo ndogo. Nafanya biashara ndogo ndogo. Nafanya biashara, nauza vitunguu kwenye mnada wetu hapa Msalato. Na si hivyo tu, si mnadani tu hapa Msalato, imefika hatua hata naweza nikatoka na minada mingine ya huko, nikatoka na pambana. Yaani lengo langu lote nione watoto wangu wanafika wapi. Ndio ninapofanyia biashara yangu mimi Sara Mwenda au Mrs. Mwenda. Ninauza vitunguu. Karibu baba. Vitunguu 500, vitunguu vizuri vilivyokauka, viazi 500 kwa 1000. Ninauza nyanya shilingi 500 na hoho 500, karoti 500 kwa 1000. Ninauza. Alafu nauza viazi mviringo 1000 kwa 500.
Wanahitaji kufarijiwa,
Wanahitaji
wanahitaji kufarijiwa,
wajane.
Wanawake wengi wakifiwa na waume zao, wapendwa zao, mara nyingi huwa wanateteleka na kuyumba, lakini wewe unaonekana ni mwanamke shupavu, jasiri. Hebu tupe siri yako.
Siri kubwa nahisi ni Mungu, maana baada ya kuwa amefariki mume wangu, kitu kikubwa ambacho Nilikuwa ninaomba kwanza, nilikuwa natamani watoto wangu wafike mahali fulani, na yale yalikuwa matamanio yetu mimi na mume wangu. Sasa ameshaondoka, ameniachia. Ina maana bado lile lengo letu ambalo tulikuwa tumepanga na mume wangu nilitamani lifike. Kikubwa ambacho kilisababisha hivyo, kwanza kwa kutokuolewa, pili kwa kujiamini. Unajua kila kitu fanya kwa kujiamini, mtu asikudharau kwa vile uko peke yako basi akudharau. Unajua usipojiamini unaweza ukatupwa ovyo. Lakini mimi ni mwanamke ninayojiamini, na kila jambo ninalolifanya natamani nifanye kwa ubora watu wote. Na watu wengi wengi unavyoongea hivyo, wengi hawajui kama mimi niko peke yangu kwa jinsi ninavyojiamini.
Sasa Mama Mwenda, huwa nasikia tetesi hizi, hebu nithibitishie kuna ukweli kwamba wanawake wengi wakiwa wamefiwa na waume zao, kwa mfano labda wanawasindikiza waume zao makaburini wapi, yale machozi huwa sio uchungu wa kuwapenda wale waliowaacha, bali anawaza namna gani ataendesha maisha yake. Kuna ukweli ndani mwake au huwa ni hisia tu za watu?
Kuwa wanalia labda kwa kuachwa
Kwamba mwanaume ameondoka, nitaishije na watoto? Kumbe yale machozi sio ya kumlilia aliyelala.
aliyelala, sijui kwa wao, lakini mimi nilikuwa na vilio viwili. Nilikuwa na vilio kwanza, dalia mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda sana ameniacha, na kuniacha nawezaje kuyaishi haya maisha peke yangu? Na kweli ilikuwa ni ngumu, lakini ni Mungu tu ambaye ameweza kunifikisha hata hapa nilipofika. Nimeona mambo mengi ambayo yametendeka Mungu akiyafanya kwangu. Mahali nikiwa sina chakula, namuona Mungu anatokea, ananipa chakula, ananipa afya njema katika kupambana kule. Kwa hiyo unaweza ukalia, ndiyo umeachwa, kwa sababu ni yule ni mtu ambaye ulikuwa naye, ukiongea naye anakusemesha. Wakati mwingine kuna vitu muhimu ambavyo alikuwa nafasi yake, yani alikuwa anafanya kwenye nafasi yake. Sasa ile nafasi haipo, unapata shida sana sana, unapata shida. Alafu hata ukiangalia wale watoto, ukishawaangalia wale watoto, nafasi ya baba wameikosa, unasikia uchungu mkubwa. Nawezaje sasa hata kukaa kwenye nafasi hizo zote mbili? Lakini ninamshukuru Mungu mpaka sasa watoto wananiheshimu kama vile wanamuona na baba yupo, kwa sababu nimeziweza zile nafasi zote mbili na ya mama.
Nafasi ya baba na mama. Sasa wapo wajane wengine ambao wakishafiwa wapenzi wao huwa wanachukua lawama, anaanza kalaumu ndugu, jamaa, mashemeji, mawifi, yamkini mpaka marafiki za waliokuwa marafiki za mume wake. Lakini wewe haiko hivyo, kwamba zile changamoto alizonazo hawanisaidii, hawanipi chochote, yani yeye kwa ni mtu wa kulia na kuomboleza. Lakini wewe ni mwanamke jasiri. Ni siri ipi iliyopo katika maisha yako?
Mimi kwa kifupi sikuweza kulaumu mtu kwa sababu ni hivi. Kwanza, kitu cha kwanza ningewalaumu na wenyewe kama wangekuwa navyo, halafu hawanipi. Sasa nikienda kwa shemeji au kwa na mume wangu, nakuta na wenyewe hawana. Sasa utamlaumu yupi pia akusaidia? Labda mimi labda niweze kulaumu labda kama kwa mawazo tu. Mawazo labda nikimpelekea wazo asipo nisaidia katika wazo, naweza nikamlaumu. Lakini baadaye ni kitu ambacho nilikwenda kujifunza hichi. Siwezi kumlaumu mtu kwa sababu aliyefanya ni Mungu. Na Mungu, kama Mungu nilivyosoma katika maandiko, Mungu anasema watoto, yani watoto walioachwa, watoto yatima, baba yao ni yeye Mungu. Basi ninasimama na lile. Siwezi kumwangalia mtu mwingine. Na ninachomshukuru Mungu ni hichi ambacho mpaka sasa nakiishi. Siku wakati amefariki mume wangu, maisha yakawa magumu, mshahara ulivyokata. Ule mshahara ulivyokata hivi, posho imekata, siwezi kwenda kukopa, siwezi kwenda duka la magereza nikamwambia nikopeshe, siwezi kumuona askari magereza nikamwambia nisaidie labda rafiki yake. Yani niliposema vyote vimekata, nikasema sasa kama kimekata kila kitu, ina maana hata hao marafiki vimekata. Kwa hiyo nikavihesabu hivyo, nikajua sasa ninachokifanya imebaki mimi na Mungu na watoto. Basi kilio changu kikubwa ambacho ninalia siku zote, nikianza hata kuomba, nikimbeba watoto labda nawaombea watoto, namwambia Mungu ni watoto wako, hawezi wakazalilika, wewe si upo.
Mama Mwenda, uwaini ni zawadi.
Tunapewa na Mungu, lakini pia ni kama ni dhamana tu ndogo ambayo Mungu anatukabidhi, kwa maana ya kwamba kuna kifo na wakati mwingine kuna vifo vya ghafla.
Sawa.
Yamkini mlikuwa katika ndoa mme na mke, mnaishi kwa upendo mkubwa sana, na mwanaume anatangulia mbele ya haki. Sasa katika mazingira ya namna hiyo ambako mwanamke labda alikuwa anamtegemea mwanaume na kutegemea chochote kitokee, unashauri nini ili hawa wanawake ambao kwenye ndoa kwamba kifo kipo, wasije wakaathirika kisaikolojia kipindi wenza wao wametangulia mbele ya haki?
Labda kwa hilo niseme hivi, kwa Wakristo nadhani wanapofungishwa ndoa, yani kabla hujaingia nyumbani kwa yule mwanaume, mchungaji au padri akianza kuwafungisha ndoa hakosi kutaja kifo. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa umefunga ndoa na yule mwanaume, umeenda kwa mwanaume, kumbuka hata kama atakupenda namna gani, kumbuka siku moja kifo kipo. Na ukishasema siku moja kifo kipo, sasa uanze kuwaza, je, akitangulia mwenzangu mimi itakuwaje? Unaanza kujijenga kwa hivyo. Au mimi nikitangulia huyu itakuwaje? Inabidi wote wawili mfanye nini? Mkumbuke siku ya kwanza mchungaji au padri hakutaja kifo. Kwa hiyo uanze kutengeneza kuanzia siku hiyo ya kwanza, uanze kuwaza kuwa kifo kipo, na itakapotokea jijenge kisaikolojia kuwa kikitokea inakuwaje.
Kweli ni haki yake. Oh, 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 oh. Tena ni haki yake. Aha.
Je, vipi kuhusu makazi ya mama huyu mjane?
Mzee anafariki wakati tunaondoka kwenda Morogoro, tuliacha tumejenga ili banda, yani hii nyumba ambayo naishi. Unaona? Lakini wakati nimerudi naendelea kupambana kuingia na kutoka huku watoto huku nini, niliendeleza ujenzi, nilianza ujenzi huku. Nilianza ujenzi. Kwa hiyo huo ndio ujenzi ambao nimeanzisha. Nimejenga nyumba kubwa na mimi ya kisasa niingie, ambayo nimeanzisha. Lakini imesimama kwa muda sasa kwa sababu watoto vile walivyokuwa darasani wanasoma, ikabidi nisimame kwa ajili ya kuendeleza huu ujenzi. Kwa kweli namshukuru Mungu, pamoja na mapambano yote hayo, huku naendelea na jenga. Nimejenga mji mkubwa, na ukiisha utakuwa mji mkubwa sana, kwa sababu ni nyumba yenye vyumba viwili huku vyenye master, halafu vinafuata huku nyuma huku kuna vyumba viwili. Hapa huku nako kuna vyumba viwili kama vyumba vya uani, ni vyumba viwili, kimoja kina master. Kwa hiyo nikajenga, haujaisha kwa sababu ya nini? Ya watoto kuwa darasani. Hichi ni chumba cha vijana wangu, nimeandaa kwa ajili ya vijana wangu akija. Bahati nzuri kwa sababu nina binti mmoja ambaye ndo wa kwanza, watatu wavulana. Kwa hiyo atakaye kuja na mwenzi wake wanaweza wakaingia hapa. Ndio nyumba nimeandaa. Kwa hiyo wasinisumbue huku kwa wasihangaike kwa sababu nimejenga kina na master, watakaa vizuri tu bila shida.
Au utahangaika kwenda guest hapa?
Yaani upendo bado na uendeleza kwa watoto wangu.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Kweli ni haki yake. Oh, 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 oh. Tena ni haki yake. Aha.
Wewe ni mwanamke jasiri, ni mwanamke mpambanaji. Sasa nataka nielewe, Je, kuna shughuli nyingine za kijamii ambazo unazifanya labda katika masuala ya kisiasa huko, shughuli za kiserikali nyingine? Zipo shughuli nyingine ambazo unazifanya?
Nafanya.
Ni shughuli zipi?
Ya kwanza, katika eneo langu au la mtaa wangu au la kata yangu, mimi ni mjumbe katika baraza la kata. Kwa hiyo naweza kusuluhisha kesi za watu mbalimbali. Mimi ni msuluhishi watu wanapokuwa wamekosana, wanandoa. Niseme ni mjumbe katika baraza la ardhi la kata ya Msalato. Kwa hiyo watu wakiwa wamegombana labda mipaka, maeneo yao, wanakuja pale ofisini, kwa hiyo wananikuta na mimi nikiwa mjumbe.
Ni dhahiri katika maisha yako ya ujane umepambana ipasavyo hadi watoto kuhisi hakuna pengo la baba. Hata hivyo, penye mafanikio hapakosi changamoto. Tunapoelekea kuhitimisha mahojiano haya, nataka nielewe ni mambo yapi unahisi ni changamoto kwako kwa sasa.
Lakini kwa wakati huu changamoto bado ipo. Nikiangalia aliyemaliza kusoma, wa pili amemaliza kusoma kozi ya udaktari, mpaka sasa bado hajapata kibarua. Ni mwaka wa 3 sasa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo nimepitia na ninapitia na watoto. Na changamoto nyingine kwenye shughuli zangu ambazo nafanya. Kweli shughuli naendelea kufanya, lakini nikija kuangalia umri wangu umeenda. Sasa nguvu zinapungua. Ninatarajia kile ambacho nimekipanda kwa watoto. Kwa mfano nimepanda elimu kwa watoto wafanikiwe. Sasa wanapokuwa bado tu hawajaweza kufanikiwa, labda wakapata kazi, bado inabidi niendelee kupambana. Nikija kuangalia umri wangu kwa sasa ninavyoongea, nimeshafikisha miaka 53. 53 ni miaka imeenda. Kwa mwanamke ambaye aliyezaa ni anakuwa amepungua, yani amechoka. Kwa hiyo kwa shughuli ninazozifanya zinatakiwa nitumie nguvu. Nguvu nazo zimeisha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Na nakuta miguu inauma, nakuta wakati mwingine yani mwili tu unakuwa hauwezi kuweza kupambana na maisha yaliyopo sasa hivi. Hiyo ni changamoto.
Na mwisho, nini ombi lako ukizingatia wewe ulikuwa ni mama mke wa askari wa jeshi la magereza? Nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi, Kamishna Jenerali wa jeshi la magereza, Jeremia Yoram Katungu?
Mimi labda ambacho niweze kuongea na Mheshimiwa Jenerali Joram Katungu, nimuombe tu anitie moyo katika kupambana kwangu. Kweli nimepambana. Mwanamke yupi anaweza kusimama akaweza kusimama na watoto wakasoma mpaka kufikia hapo? Sasa umri unaenda, nguvu zinaisha, zile ambazo nilikuwa napambana huku na kule. Ninatamani na mimi ifike wakati hata jeshi ambalo amekuwepo mume wangu anitie moyo basi, anikumbuke, unikumbuke mkuu, unikumbuke. Kama ikitokea fursa basi itafaa, hata magereza itawafaa, familia ya wasomi. Maana mpaka sasa naye daktari, anayefuata ni mwalimu, wanaweza wakawafaa.
Na kingine, unamwambia nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ni mwanamke wa kwanza kuliongoza taifa la Tanzania?
Kwanza ninampenda, alafu nampongeza sana kuwa rais, na mambo yake anayoyafanya ni mazuri, na mambo hata kwa wanawake wenzake anafanya mambo mazuri. Ninampongeza sana, ninamuombea afya njema, aendelee katika yale majukumu. Lakini kitu kikubwa ambacho labda changu mimi binafsi, akumbuke kuwa wapo wanawake wanaopambana, mojawapo mimi Sala napambana.
Mtegemeze. Oh, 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 Mteteni
Aliye mjane
aliyefiwa,
naye mume wake,
tena wakumbukeni,
wenye uhitaji,
wapeni hisani,
hisani wapate furaha,
hivyo na Bwana Mungu
atawabariki
Oh.
mikono mnazozifanya.
Tanzania tegemeze yatima,
Na wazazi wake,
tena mteteni